Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ungana na huduma hii kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema neema iliyopitiliza au kuzidi, Hyper Grace. Neema iliyopitiliza au kuzidi, Hyper Grace. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 92 26 58, 0657 92 26 58. Kanisa la Grace and Truth International Church liko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na inasomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Neema iliyopitiliza au kuzidi, Hyper Grace. Neema ya Mungu ni nini? Neema ya Mungu ni upendeleo usiostahili au kibali usichostahili, unmerited or undeserved favor. Hiyo ndiyo tafsiri ya neema. Neema sio kitu unachostahili. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo hakusubiri tuwe wema ndiyo afe kwa ajili yetu. Hii ndiyo sababu inaitwa upendeleo usiostahili. Tukisoma pia kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 11. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Tulipatanishwa na Mungu tulipokuwa maadui wake. Mungu hakusubiri tujirudi kwake ndiyo apatane na sisi. Alitutafuta pale tulipokuwa katika hali ya kufa, katika hali ya kumchukia yeye, ndiyo alijipendekeza kwetu. Hakusubiri sisi tujipendekeze kwake. Mungu hakusubiri tuweze ndiyo aje kwetu. Alikuja kwetu wakati hatuwezi chochote. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 19. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yeye aliyekosewa ndio alikuwa anajipatanisha mwenyewe kwa ulimwengu. Hakuna mwanadamu aliyestahili kile Mungu alikifanya katika Kristo. Tukisoma pia Warumi sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 20. Basi twajua ya kwamba mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Torati ilifanya kila kinywa kifumbwe, asiwepo wa kujisifu kuwa amehesabiwa haki kwa nguvu zake au juhudi zake. Hapa ndipo kila mwanadamu alihitaji neema ya Mungu. Warumi sura ya 3 mstari wa 21 hadi 26. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo, katika Yesu Kristo, kwa wote wamwaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Wote wamefanya dhambi na wote wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Hakuna anayehesabiwa haki kwa matendo yake au juhudi zake. Angalia hapa Warumi sura ya 3 mstari wa 27. Ku wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Kujisifu kumefungiwa nje. Neema ya Mungu imeleta watu wote kwenye usawa mbele za Mungu. Si Myahudi, si Myunani, si mtumwa, si mtu huru, wala si mtu mke au mtu mme. Wote wamehesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo. Hapa hakuna kwamba wewe unajua kutunza utakatifu kuliko wote, au ni mwombaji kuliko wote, au ni mtoaji kuliko wote. Ukikataa neema ya Mungu huna haki mbele zake. Tukisoma pia Warumi sura ya 1 mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani, sio matendo yake. Chochote unachostahili kinaitwa malipo. Warumi sura ya 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Malipo ya dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Karama ni kile kinachotolewa na kupokewa bure kabisa. Karama sio malipo. Uzima wa milele ni bure. Hiki ndicho neema ilichofanya, imetupa kila kitu bure. Warumi sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 5. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa haki, akahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyie kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amehesabu haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Ujira sio neema, ujira ni deni. Unatoa fungu la 10 ili Mungu akulinde wewe na mali zako. Unamtumikia Mungu ili upandishwe cheo ofisini kwako. Unafunga na kuomba ili Mungu akuhurumie katika kujibu maombi yako. Unatenda matendo mema ili Mungu akufurahie na akutazame kwa upekee kuliko wengine. Niamini mimi, wewe hauhitaji neema, unahitaji mshahara, na umeshapata tayari thawabu yako. Ndugu yako mwingine huyu hapa, Luka sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 12. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Sasa Yesu anasemaje kuhusu huyu? Luka sura ya 18 mstari wa 13 hadi wa 14. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Yesu anasema mtoza ushuru amehesabiwa haki kuliko yule Farisayo. Farisayo ameshajihesabia haki, hajahesabiwa na Mungu. Ndio maana anadai malipo ya matendo yake mema. Anafikia hatua ya kujifananisha na wengine na kujiona yeye ni bora kuliko wengine ambao hawafanyi yale anayoyafanya. Ukiona neno neema ya Mungu, jua kwamba ni neema iliyozidi. Ndio maana hatui balance na matendo ya sheria. Tumeamua kutegemea kile Kristo alichofanya kwa ajili yetu. Tunaishi hivyo maisha yetu yote. Ujasiri wetu mbele za Mungu haupo katika matendo yetu. Tumepokea neema iliyozidi, hyper grace. We are proud of. Warumi sura ya 5 mstari wa 20 hadi 21. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana Pastor Robert Mwaisaka wa kanisa la Grace and Truth International Church kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam.